Nikiwa wako dereva wako leo Ramadhan Nasoro. Leo hii ningependa kuwaletea kuhusu tembe za kupanga uzazi, yani family planning pills. Hizi ni tembe ambazo zinamsaidia yai la mwanamke kutokutana na shahawa ama mani ya mwanaume na kuzuia mwanamke kupata mimba. Tafadhali usisahau kubonyeza subscribe katika chaneli yetu ya YouTube uweze kuchunga nasi uweze kupata habari zaidi, na pia pale katika Facebook page Afya Muhimu Online TV utatupata pale pale moja kwa moja uweze kusaidika. Katika WhatsApp yetu 0718186617 pia utaweza kusaidika. Kumekuwa na maswali mengi, wengi wetu tumekuwa tukienda pale katika chemist, katika mahabara mengi kutumia dawa aina kadha wa kadha. Wengine tume end up wakitoa mimba, wengine mimba zime end up zikitolewa bila kutojua. Sio vizuri kuchukua family planning pale katika kaunta yako, kwa sababu kuna vitu wa kadha inafaa uangaliwe before upewe. Kitu cha kwanza, wakati upi ambao unatakikana kumeza hizi tembe za Femiplan, jinsi tumekuwa tukiulizwa na wale ambao wamekuwa wakitaka ushauri kuhusu hizi tembe. Ngoja wakati wa damu ya mwezi itakapoanza. Wakati wa damu ya mwezi itakapoanza, siku ya kwanza hadi ya tano, then anza kumeza zile tembe. Meza tembe kila siku na siku ya tano na siku ya tano. Make sure pia kila tembe unameza kila siku na usisahau. Ukiachia tembe kwa njia ama ukisahau, usiwe na wasiwasi. Ni vipi nafaa ufanye? Maana kuna ile msikilizaji aliuliza swali pale, nikikosa kumeza, samahani kidogo, nikikosa kumeza, aliuliza nikikosa kumeza tembe yangu, je, nastahili kufanya nini? Nitamjibu yule msikilizaji nikimwambia kuwa ukikosa kumeza ile tembe usiwe na wasiwasi. Wakati unapokumbuka meza, na kesho yake endelea jinsi umekuwa ukimeza zile tembe kila siku. Usimeze tembe mbili kwa wakati mmoja. Ikiwa utameza hizo tembe kwa siku mfululizo, either leo na kesho, then usimeze tembe mbili. Meza exactly venye utakumbuka na uendeleze hizo zingine kama jinsi ambavyo ulikuwa unazimeza. Mfano, ulikuwa unatumia family planning nyingine like either implant, condoms, nini, but unahitaji kuchange nini ambao unahitaji kufanya, then anza immediately kumeza hizi tembe za kila siku. Kuna swali liliulizwa na mmoja wetu pale katika ukurasa wetu, aliuliza, samahani kidogo, ni nani anayefaa kutumia hizi tembe za upangaji uzazi? Usiwe na shauku, ndugu mpenzi mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa Afya Muhimu, maana tuko hapa ni kwa sababu yako, na Afya Muhimu iko hapa kwa ajili yako vile vile. Nikijibu yule ndugu msikilizaji ama dada mfuatiliaji aliyetuuliza pale, mwanamke yeyote anayefanya mapenzi na anaweza kuzaa ako huru kutumia hizi dawa as far as ako miaka 15 au zaidi. I hope umenipata vizuri. Kama wewe ni mwanamke uko na miaka 15 ama zaidi, ni nini ambacho unahitajika kufanya? Unaweza zimeza, lakini je, unajua nini? Endelea kufuatilia. Mtu wa pili anayestahili kumeza hizi dawa ama kuzitumia hizi dawa ni mwanamke walio na damu iliyozipitika, hauna tatizo yoyote, ugonjwa wote wa damu, maana iko na effect pia na upande wako wa damu, huenda ukableed sana na huenda ikakuletea tatizo. So sio vizuri kumeza hii tembe pale pale katika kaunta bila kujua. Usiende chemist kununua ndiposa umeze. Tafadhali seek advice. Then nani mwingine anayefaa kutumia hizi dawa? Ni wale wanawake walio na madhara kutoka na damu ya mwezi ambayo imetoka nyingi, wale wako na irregular and prolonged heavy menstrual periods wanakubaliwa kutumia hii dawa pia. Wanawake wanaopatilisha kutoka njia nyingine jinsi ambavyo nimeeleza pale mbele, pia nao wanaruhusiwa kuitumia. Nani astahili kutumia hizi tembe? Usimeze tu tembe kwa sababu ziko. Kina mama wanaonyonyesha miezi 6 na chini yastahili kutumia hizi tembe za kumeza za combined oral pills. Wanawake waliopata mimba ama walio wajawazito hawastahili kutumia hizi tembe. Wanawake wanaopata damu ambayo ina alternate days, ile ambayo tunasema irregular periods, pia usiwe na wasiwasi, usitumie hizi dawa. Lakini ukiwa na wasiwasi, hit our inbox na usisahau kusubscribe Afya Muhimu YouTube channel uweze kusaidika zaidi, maana hapo ndipo wasia ulipo. Na ukiwa na swali lako, pitisha katika comment, saidia ndugu mpenzi mtazamaji, msikilizaji, dama yako, sister yako, familia, mchomba na nani rafiki pale pia waweze kupata hii habari, ndiposa jamii iweze kuerevuka, tuzuie magonjwa zingine na tatizo zingine kutokelezea. Ni yapi manufaa ya hizi dawa? Nikiendelea kumalizia, manufaa ya hizi tembe ni kuwa zinadhibiti kuwa uko na uhakika zaidi wewe kupata mimba. Kuna uhakika zaidi ya asilimia 89, almost 89 to 97% percentage of protection for you from pregnancy. And then una uhakika pale utakapoimeza ni rahisi kuitumia, maana ni tembe. Utakumbuka kula, mbona usikumbuke kumeza? Lakini kuna wale wanapenda kusahau. And then uzazi wako unahifadhika ukiachwa kutumia. Hiyo dawa pia ni mzuri. And then hukuza hali ya upungufu wa damu, yani kansa ya kizazi. Pia inaweza kupenya na kufanya kazi wowote anaye uchuzi. Na sivyo tu peke yake, inakusaidia na vitu mingi, hormonal imbalance na nini, wale wako na irregular menstrual periods na zingine kadha wa kadha. So tafadhali ndugu yangu, dada yangu, mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa Afya Muhimu, usisahau kuuliza hii swali. Usisahau kubonyeza subscribe katika YouTube channel yetu pale uweze kupata hii habari na uweze pia kufaidika. Na pia pale pale tufuate pale katika Facebook Afya Muhimu Facebook page, Afya Muhimu Online TV, YouTube Afya Muhimu, Twitter Afya Muhimu, Instagram and LinkedIn also at Afya Muhimu. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro. Usisahau, maana Afya Muhimu iko hapo kwa jukumu lako, na tuko hapa pia kwa jukumu lako na afya yako. Asanteni sana, asanteni sana kwa kutufuatilia na kwa support yenu kama wafuatiliaji wa Afya Muhimu. Mbarikiwe sana na mpaki kwa amani.